Ukiamini hakuna lisilowezekana.
If you believe, there is nothing that is impossible.
Issue sio muda mrefu nitakaofanya maombi.
The issue is not how long I will pray.
Issue ni kuamini.
The issue here is for you to believe.
Manake mwingine anaweza kufikiri
Other people, they can think
Mungu anachukua muda mrefu kumponya.
God take a long time to heal them.
Mungu hachelewi
God does not delay, neither come late.
wala hawai, yuko katikati.
He's at the middle.
Hebu sema Mungu hachelewi
Say, God does not delay, neither come early.
wala hawai, yuko katikati.
He's at the middle.
Ni mwanadamu utamkuta anafanya haraka ili wakati usimpite, ili auwai wakati.
He's a man. You find them do quickly so that they can never be passed by time, so that he can overcome time.
Ni mwanadamu anayeweza kusema ngoja nichelewe.
He's the man who can let me delay.
Sema amen.
Say amen.
Kuna watu wengine mko hapa umeteseka na jambo fulani, na hata waliokuja ili wakusaidie nao wamekutesa.
There are people who are here. You've been afflicted for certain matters. Even the people who came to help you, they even afflicted you.
Yaani hata unaodhani wamekuja kukusaidia, baada ya kusaidia wameshindwa, wamekuongezea maumivu tu.
Even the people you thought that they came to help you, instead of helping you, they've added pain.
Yesu hajakuja kukutesa,
Jesus is not here to make you
Amen.
amekuja kukuponya leo leo.
suffer. He have come to heal you today.
Amen.
Sema ataniponya leo leo
Say, he will heal me today.
kwa jina.
In the name.
Yes.
Hebu sema hachelewi wala hawai.
He's not coming late, neither early.
Umbali na ukaribu ni lugha za binadamu.
Distance and near is the language of man.
Hapa kuna watu wananitazama kwenye TV, wako Amerika, kwa lugha ya kibinadamu wako mbali sana.
If there are people watching me on TV, they're in America. In the language of man, they are very far.
Kwa lugha ya imani hapa wako hapa hapa,
But the language of faith, they are here with
Amen.
watapona hapa hapa, watafunguliwa hapa hapa, watabarikiwa hapa hapa.
us. They'll be healed here. They'll be delivered here. They'll be blessed here.
Yaani wewe unapona na wao wanapona.
You are healed, and them are healed too.
Sasa hivi wakati wewe unapokea miujiza, wa kwenye redio anapokea muujiza, wa kwenye TV anapokea muujiza, wa kwenye simu naye anapokea muujiza.
Now, as you receive your miracle, people in the radio, they are receiving. People on TV, they are receiving. People in front also, they are receiving their miracle.
Hakuna aliye mbali hapa.
There is nobody who is far here.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mimi naitwa Neema Kalugila, nimetokea Holland, Netherlands.
Umetoka Holland.
Yeah, Europe.
Amen.
We've been communicating.
Okay, God bless you.
Yeah. Kwa hiyo nimekuja on Friday, alafu nimekuja specifically kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Nina mambo mengi.
Umekuja kwa ajili ya kutoa ushuhuda tu.
Ushuhuda tu ndio umeleta mtumishi.
Pigia Yesu makofi.
Tena naomba unitendee haki. Nipe hata dakika 2 tu.
Haya, tushuhudie.
Kwa kweli.
Wangapi sasa tupate ushuhuda kutoka Netherlands?
How many say that you can get a testimony from Netherlands?
Eh? Haya.
Yeah, ni hilo tu limenileta kusema ukweli. Yaani isingekuwa ni ushuhuda nisingekuja.
Ndio. Amen.
So okay, Mungu amenitendea mambo mengi sana, nilikuwa napitia changamoto nyingi. Yeah, nilienda Europe kwa ajili ya kufanya kazi na international organization, lakini at the end of the day nikawa sina kazi, nikapata changamoto za kiafya na nini, alafu na vitu nilivyokuwa navyo kama kule Arusha ndo na base, niko na base kule, kama nyumba zilikuwa hazipati wapangaji. Gari ice ilikuwa nilikuwa nataka niiuze, haipati mteja. So nikawa niko overwhelmed. Then one day nikakutana na rafiki yangu kule kule, ni kaka wa Hiari na dada wa Hiari.
Umekutana nao kule kule.
Yes, nilikuwa niko overwhelmed, nimechanganyika. Nikasema what am I going to do? Then nikakutana nao nikamwambia jamani, naomba tuombe. Maana naona kama niko overwhelmed. Then akasema hapa hakuombei mtu. Nikasema what are you talking about? Akasema mambo yote Mwamposa. Nikasema akasema Mwamposa.
Wakakwambia mambo yote.
Nikasema ndio, ninamwangaliaga once in a while. Akasema nakwambia hivi, nenda nyumbani, angalia, fungua TV from the beginning mpaka namalizia ibada. Then ukishamwangalia njoo sasa tuzungumze. So nikasema mbona nafurahi hivi? Akasema mbona unafurahi sana? Akasema mimi bwana mke wangu alikuwa huko 2019, alikuwa anataka mtoto, akaja akaombewa, alafu mtumishi akamwambia next year by this time utakuwa na mtoto. Na wana mtoto.
Saizi wana mtoto.
Nina picha.
Lete picha hiyo.
Hii hapa, hii hapa.
Pigieni Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa juu. Njoo nayo hapa juu.
Hii hapa. Huyu alikuja anaitwa Betty, mume wake anaitwa Chris.
Alikuja hapa mamake. Aha.
Akaniambia sisi tuna ushuhuda.
Na furaha kweli.
Amen.
Nikasema mbona mna furaha hivi? Wakasema Mwamposa mambo yote. Basi nikaanza kuangalia TV, nikawa addicted.
Ndio.
Every single day naangalia maombi ya jioni, yale ya usiku, on Sundays, kuanzia ibada ya kwanza mpaka ile ya kama kuna tatu tuna watch na watoto wangu na my friends wengine kule.
Ya usiku. Aha. Ndio. Ndio.
Basi mimi kabakia ni Mwamposa Mwamposa. Mtu akiniambia kitu chochote anasema bwana Mwamposa, angalia TV ya Arise and Shine.
Aha.
Unaona? Basi nilivyoangalia, within a month nyumba zikapata wapangaji tatu.
Mwezi mmoja tu. Zote ambazo muda mrefu hazijapata.
Tena wapangaji sahihi. Mimi nilisema hivi, wapangaji wanitafute.
Pigia Yesu makofi.
Ehe.
Aha.
Alafu gari na lenyewe nikapata mteja.
Gari ambalo lilikuwa haliuziki.
Aha, miaka miwili mtumishi. Nikanunua na kiwanja na hiyo hela nikasema kiwanja hicho nikachukua.
Pigia Yesu makofi.
Within a month.
Aha.
Haya, ndani mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja.
Kwa hiyo mambo mengi, afya ikawa nzuri, kila kitu kikawa nani ndani ya nyumba, watoto wakawa wanamtumikia Mungu. Mwanangu mpaka akahubiri siku moja akachaguliwa kanisani miaka 22.
Mtoto wako
Akachaguliwa kati ya among all the people in the church.
akachaguliwa kuhubiri.
Yes, na mimi nikasema hivi ni mafuta tunatumia. Kwa hiyo alivyochaguliwa, mnyweshe mafuta ya Mwamposa, maji yale na nini, nikamwambia Bwana kwa upako huu utafanya kitu cha Mungu kanisani.
Yes.
Alihubiri na tuko kanisani, kabla hajanyanyuka nikamfuata, nikasema upako wa Arise and Shine, nikampaka mikono na kichwa, nikamuanoint na kanisani.
Aha.
Akaenda akapreach, alihubiri mtumishi, upako ulioshuka pale, namrudishia Bwana utukufu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Okay.
Aha.
Yani jamani nyie nina raha. Yani sisi tuko kule mbali.
No.
Tunaangalia hii nani hii ibada kwenye YouTube tu, kwenye TV. Kupata hii privilege kuja hapa nikasimama hapa, for me God has answered my prayers.
Pigia Yesu makofi.
So I'm not taking it lightly. Namshukuru Mungu sana. Yani nyie mlioko hapa mna neema kubwa sana. Basi mtumishi, yani ni mengi.
Mungu akubariki. Aha.
Aya, lingine sasa kubwa lao.
Kubwa lao.
Mwezi wa kwanza katikati nani mwanangu akaja mapema nyumbani.
Ndio.
Nikasema what is happening? Akasema mama nimetoka kupimwa ni nini? Akasema nimeambiwa na corona.
Wakasema anamwambia ana corona.
Ana corona.
Aha.
Mtumishi nikatetemeka. Unajua tena mzazi.
Aha.
Nikasema what is all this? Kufika kesho yake tena, kabla sijafika huko. Sasa na mimi kana najisikia nina hali, of course nilikuwa najisikia na mimi mafua nini, nilikuwa sielewi. Sasa baadaye kumbe na mimi ninayo.
Na wewe kumbe unayo.
Nilitetemeka, nikaona liofu hilo, nikaona mauti hilo. Nikasema what am I going to do? Jaribu kumbe inashindikana. Hey, nikakumbuka Arise and Shine. Tuma message. Nikaandika pale. Nikamwambia mtumishi, ukiona tu mimi nitajua tumepona. I was not expecting anything.
Ndio.
Jamani, haikupita hata dakika 5. Mtumishi alipiga simu. Nilivyoona, nikasema nani huyu? Mbona Mwamposa? Mtumishi wewe nina, akasema ni mimi. Nikasema, mtumishi ni wewe Mwamposa? Nikana, yani nilipata kiwewe.
Aha.
Basi akasema uwe na amani. Amini tu.
Aha. Pigia Yesu makofi.
Nikasema what? Akasema David yuko wapi? Yani mwanangu sasa. Nikamwambia mtumishi amelala huko analia tu. Tukaenda chumbani. Mtumishi akatuombea. Alivyomaliza kutuombea, yani ile hofu iliondoka, ile pepo la wasiwasi kuona mauti ikaondoka, tukajisikia wazima, tukawa very light, tukaanza kuthink now right, nani right, because tulikuwa tumeshachanganyikiwa.
Yes. Mlikuwa mnaanza kuwaza kifo.
Yes, kifo. Tukaona uzima, tukaona nini? Okay. Tuka nani, yani in short ikawa kama vile tumeungua vimafua tu. Yani ile corona hatukuliona tena. Madaktari wakawa wanatupigia simu.
Wanapiga simu.
Wanasema mnaendelea because tulikuwa nani locked nani ndani.
Lockdown.
Yeah, tulikuwa isolated for 10 days. Sasa tuko kule ndani wanapiga simu. Mnaendeleaje? Nasema sisi ni wazima tunaendelea vizuri. Ukasema mbona kuna tofauti? Mbona wagonjwa wa COVID wanakuwa na nani hii na wanaonekana wagonjwa nini Nikasema sisi tumeombewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa Tanzania.
Nyinyi mko sawa. Pigia Yesu makofi.